Ni ujumbe huu nimeupa kichwa kinachosema hatari ya kumtumikia Mungu usiyemtegemea. Hatari ya kumtumikia Mungu usiyemtegemea. Na nianze kwa kutoa mfano. Niliwahi kusikia kisa cha miti miwili inayozungumza. Ni mifano ya kufikirika inayosaidia kuleta kweli katika uhalisia, kwa sababu miti haizungumzi, si ndivyo jamani? Lakini ni mifano inayoweza kutuleta mahali pa uhalisia. Niliwahi kusikia kisa cha miti miwili inayozungumza, na miti ile ilikuwa inazungumza baina yao siku zile wakati ilipokuwa imepandwa na sasa inaanza kukua. Kulikuwa na wakati ilipopandwa ulikuwa huwezi kuitofautisha, kwa sababu ilikuwa bado ni miche na ilikuwa ndio inaanza kutokeza na sasa inaanza kupeana taarifa ya kila mmoja akimweleza mwenzie jinsi atakavyokuwa mkubwa na kutimiza sababu ya kuwepo kwake. Mche ule mmoja ukamwambia mwenzake, ukasema, mimi nina mpango wa kukua faster faster, wala sina mpango wa kuchelewa hapa, kwa sababu nitapata hewa nzuri, nitakuwa na uwezo wa kupata mwanga wa kutosha, nitakuwa na uwezo wa kuonekana kutokea mbali. Watu watanisifia wanapoona ni mti mrefu kuliko miti mingine, ninapata mwanga mzuri kuliko miti mingine, na ni mti ambao unaonekana kama mti bora kuliko miti mingine. Kwa hiyo ajenda yangu hapa ni kukua faster faster. Yule mti mwingine akamwambia mwenzake, akamwambia, ajenda yangu mimi sio kukua faster faster. Ajenda yangu sio kuonekana machoni pa watu wengi ya kwamba nina uwezo wa kukua kwa spidi. Ajenda yangu sio kupata mwanga wa kutosha. Ajenda yangu sio kuonekana mbali. Ajenda yangu ya kwanza ndicho kipaumbele changu cha kwanza. Wewe mwenzangu, wakati unapanda kwenda juu, mimi nitakuwa ninakwenda chini kwanza. Kwa hiyo ule mti wa kwanza ukaanza kukua, ukakua, ukaipita miti mingine, ukatimiza lile lengo lake. Ukawa ni mti uliye mrefu kuliko miti mingine, ukawa ni mti unaonekana umekua kwa haraka kuliko miti mingine, ukaonekana ni mti ambao unaweza kuonekana kutokea mbali kuliko mti mwingine, ukaonekana ni mti wenye majani mengi kuliko mti mwingine, ukaonekana ni mti mnene kuliko miti mingine, ukaonekana ni mti mkubwa kuliko mti mwingine, ukaonekana ni mti bora kuliko mti mwingine, ukawa ni mti unaopewa sifa nyingi kuliko miti mingine. Lakini kulikuwepo na mti ule mdogo, ule mti ambao ulionekana unachelewa, ule mti ulioonekana hauna akili vizuri, ule mti ambao ulionekana haujui kutoa vipaumbele vya mambo katika maisha. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba ule mti ulioanza kwenda chini, kitu kilichotokea, ulianza kuweka mizizi. Ukatoa mzizi wa kwanza, ukatoa mzizi wa pili, ukatoa mzizi wa tatu, ukatoa mzizi wa nne, ukatoa mzizi wa kati, ukatoa mizizi midogo, ukaanza kujieneza, ukafika mahali ukakamata ardhi. Lakini mambo yalipoanza kubadilika na nyakati zilipobadilika, ndipo ilipotoa tafsiri ni mti gani ulikuwa una akili, ni mti gani ulikuwa bora. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa majira yalibadilika, pepo zikaanza kuvuma na mvua zikaanza kunyesha na dharuba za mabadiliko ya nyakati zikaanza kutokea. Mti ule mrefu unalalamika, unalalamika kwamba huu upepo mbona ni mwingi kuliko kawaida, kwa sababu ule mti hauna mizizi ya kutosha, haujakamata ardhi kwa kiwango cha kutosha. Ukagundua ya kwamba vipaumbele vyangu havikuwa sahihi. Ulitamani kuuzuia upepo ambao haukuwa na nguvu ya kuuzuia. Wakati ule mti mdogo unainama na upepo unarudi pale pale, unapelekwa upande mwingine unarudi pale pale, unasukuma upande mwingine unarudi pale pale. Kwa nini? Umekamata mizizi sawa sawa, umekamata ardhi sawa sawa, umesimama imara, umejijengea vizuri. Ule mti wa kwanza ukajikuta Ile mizizi yake mepesi inaanza kuachia ardhi, mmoja baada mwingine, baadaye ukavunjika wakati unaelekea kuanguka, na anguko lake lilikuwa ni anguko la aibu. Ule mti ulikuwa hauna namna ya kumsaidia, maana ulikuwa ni chaguo la hiari yake na vipaumbele vyake vimemponza. Watumishi wa Mungu, tumeitwa kumtumikia Mungu, lakini mfano wa miti hii miwili inaweza ikawakilisha mnapotoka hapa, vipaumbele vyenu mtaviwekaje na kwa kiwango gani mtamtumikia Mungu na kwa kiwango gani mtamtegemea Mungu. Mimi ninaweza nikaufananisha ule mti ambao ulikuwa ni mti haukutaka kupata sifa kwanza, haukutaka kwenda juu kwanza, haukutaka kuonekana kwanza, ulitaka kwanza kujikita mahali ambapo ukiisha jikita, mabadiliko ya nyakati na majira na misimu na changamoto na dharuba za maisha, utauacha salama. Watumishi wa Mungu, tunakwenda field, tunakwenda shambani. Nataka niwahakikishie ya kwamba huko shambani majira yatabadilika. Huko shambani misimu haitafanana. Huko shambani kutakuwa na nyakati za mvua nyingi. Huko shambani kutakuwa na nyakati za upepo. Huko shambani kutakuwa na nyakati za kupimwa kiwango gani mnamtegemea Mungu. Watumishi wa Mungu, ninalileta somo hili asubuhi ya leo likiwa lina ujumbe unaosema iko hatari ya kumtumikia Mungu usiyemtegemea. Na hili ni jaribu ambalo limewakuta watu wa Mungu wengi wanapomtumikia Mungu ambao hawajajikita vya kutosha ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninatambua ya kwamba lengo tuna kampeni ya uamsho sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na kampeni hii tunaiita kwa jina la kampeni ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Na niseme wazi ya kwamba kampeni hii ya uamsho sio jambo ama ajenda ya TAG peke yake. Hili ni hitaji la kanisa lote la Tanzania, na ni hitaji la kanisa la Mungu katika ulimwengu tulionao sasa. Mungu anawatuma shambani watumishi wa Mungu katika kipindi hichi ambacho kanisa katika ujumla lina hitaji kubwa sana la uamsho. Nami natamani nikupe jambo moja muhimu sana la kukusaidia kutimiza lengo hilo. Na mimi nimeliita kwa kichwa kidogo kinachosema kuweka kipaumbele katika maombi. Hebu sema kuweka kipaumbele katika maombi. Hebu tuseme tena kuweka kipaumbele katika maombi. Nalisema jambo hili kwa sababu nafahamu utajaribiwa kuto kumtegemea Mungu katika utumishi wako. Unaweza ukajaribiwa. Tafiti nyingi zinaonyesha watumishi wengi wa Mungu hawamuombi Mungu kama inavyotakiwa. Uko msemo wa kimombo unaosema you can fool people sometimes but you cannot fool people all the time. Na niseme wazi ya kwamba sasa Mungu ndio huwezi kumfool kabisa, hata hiyo sometimes yeye haipo yeye kwake. Kwa hiyo iko michezo ya kihuduma ambayo watu wanaweza wakacheza ukaonekana unafanya vizuri, unaweza ukacheza ukaonekana unaongezeka, unaweza ukacheza ukaonekana wewe ni hodari, unaweza ukacheza ukaonekana wewe ni mahiri, unaweza ukacheza ukaonekana wewe unajua, unaweza ukacheza ukaonekana wewe ni ndio mwenyewe. Lakini hii michezo ya kibinadamu hii ikifika nyakati zenyewe huwa haiwezi kusimama wakati wa dhoruba, haiwezi kusimama wakati wa changamoto, haiwezi kusimama wakati wa mapito, haiwezi kusimama wakati wa kanisa linapita kwenye nyakati ngumu, haiwezi kukusaidia wakati ibilisi ameinua four wheel, haiwezi kukusaidia kwa sababu ni Mungu pekee awezaye kusimama na kanisa lake likavuka kwenye nyakati za changamoto zake, likavuka kwenye nyakati ya vita vyake, likavuka kwenye nyakati za mapambano yake mazito, likavuka wakati wa kupingwa kuliko wakati mwingine wowote, likavuka wakati ibilisi anainua na makomando wake wa ziada walipiga kanisa kwa nguvu zote. Wale waliosimama na kuweka mizizi katika Bwana, wale waliomtumainia Bwana na kusimama naye, watavuka changamoto zote hizo, na bendera ya Bwana Yesu itabakia ikiwa imesimama. Mpige Bwana Yesu makofi mazuri ya shukrani.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ziko faida 10,000 zaidi za kuweka kipaumbele katika maombi. Yaani haziwezi kutosha kuzisema hizo tu. Kwa nini tuweke kipaumbele katika maombi? Kwa nini tuweke kipaumbele katika maombi? Lakini mimi niseme chache tu, nimeziorodhesha kama 10 hapa kwa haraka haraka.